Kutoka Julius Mix. Leo ni wakati na saa mwingine tena ambapo nakwenda kutazama kile kinachoendelea kati ya Israel na Lebanon. Ama kweli ni machafuko ambayo yameanza tangu Oktoba 7 mwaka 2023 hadi sasa imetimia sasa mwaka mzima tangu malumbano hayo yaanze, ambapo Israel waliamua kuingia katika ukanda wa Gaza na kuanza kutafuta kundi ambalo lililosababisha ama lililoanzisha mashambulio ama mashambulizi kule Israel. Israel waliamua kuingia katika uhasama wao na Hamas. Waliamua kuingia Lebanon ili kuiteketeza kundi hilo ambalo limekuwa tishio sana kwa Israel. Lakini baada ya Israel kuingia Lebanon, ni nini kilichofuata? Tumekuwa tukiona watu wengi sana wakiuawa, watu ambao hawana hatia wakiuawa na mashambulio ya Israel. Ni kwa nini basi wamekuwa wakiuliwa? Israel katika hilo imekuwa ikijitetea kwamba Hamas walikuwa wakijificha kwa watu kisha kuwashambulia Israel. Yaani Israel walichokuwa wakifanya ni kutangaza kwamba eneo fulani raia waondoke, lakini Hamas wakawa wanaambia raia msiondoke, ili Hamas wapate kujificha kwa watu na kisha kushambulia. Na katika video za awali, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mgogoro huu, ni dhahiri kwamba kuna video zilionyesha baadhi ya wanamgambo wa Hamas wakirusha maroketi kutoka katika maeneo ya hospitali, ambapo picha hizo zilinaswa na Israel kupitia droni. Hamas walikuwa wakifanya hivyo, yaani kujichanganya na watu huku wakiwa wanavalia kiraia na kufanya mashambulizi. Na baada ya Israel kuona sasa mashambulizi yanatokea maeneo ya mahospitali, ndipo walipoamua sasa kuvamia mahospitali na baadhi ya misikiti na mashule. Na hii pia ilikuja baada ya wale Hamas ambao walitekwa, ambao walichukuliwa mateka kipindi kile cha Oktoba 7, na wengine ambao walikuwa wakikamatwa katika uvamizi wa kule Lebanon, yani ukanda wa Gaza. Wengine walikuwa wakikamatwa ama kujisalimisha katika ukanda ule wa Gaza. Wengi walikuwa wakihojiwa, na katika wale ambao waliokamatwa ama kujisalimisha wale Hamas walikuwa wanahojiwa kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo wengine walikiri kwamba waliingia katika kundi hilo kwa nyakati tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti pamoja na ahadi tofauti tofauti. Wapo baadhi waliosema kwamba Hamas wamejenga ama wametengeneza mahandaki ambayo yametengenezwa katika mashule, mahospitali makubwa, misikiti pamoja na majengo ambayo yanahusisha shughuli za kijamii. Na pia wakasema kwamba katika maeneo hayo kama hospitali ambayo ilikuwa inaitwa Shifa Hospital. Shifa Hospital ni sehemu ambayo ni hospitali kubwa. Hiyo ndio Shifa Hospital ni hospitali kubwa ambapo mmojawapo ya mateka wa Hamas alidai kwamba eneo hilo kuna eneo kubwa sana la kuhifadhi silaha, na ndio eneo ambalo viongozi wengi sana hufika, akiwepo Yahya Sinwar pamoja na wengine ambao waliuawa. Baada ya kutoa siri hizo kwamba silaha nyingi hufichwa maeneo hayo, na walipoulizwa kwa nini, walisema kwamba maeneo kama hayo Hamas walikuwa wakiamini kwamba sio rahisi watu ama majeshi ya Israeli kuja kuvamia maeneo hayo. Na ndio maana uliona katika nyakati fulani jeshi la Israeli lilienda pale Shifa Hospital pamoja na kule Rantisi Hospital, mashule na baadhi ya misikiti walikuwa wakivamia na kutoa ushahidi wa mahandaki na silaha ambazo zilikuwa ndani yake, kama kule Rantisi Hospital na Shifa kipindi kile cha mateka yale, uliona kabisa majeshi ya Israel waliingia chini, yani basement, na kuona vifaa ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa katika hospitali. Na pia watu wengi walijiuliza kwa nini ama ni vipi Israeli wameweza kugundua maeneo hayo ya siri sana kwa Hamas. Lakini kumbe Israeli baada ya kupata wale mateka ambao ni wanamgambo wale wa Hamas, wengi waliweza kuzungumza kwa nyakati tofauti na kutoa siri hizo, na ndipo unaona Israeli moja kwa moja zilienda sehemu hizo ambazo ni muhimu kama sehemu ambazo walikuwa wanazijua tangu awali. Lakini kimsingi kwamba wale mateka waliokamatwa kutoka Hamas, Israel waliweza kuwatumia, na ndipo walipoweza kugundua sehemu nyingi za siri za Hamas. Sasa ni jinsi gani raia wanauawa? Raia ndivyo wanavyouawa, kwamba Hamas wanatumia sehemu kama hizo za mahospitali, misikiti na mashule, ambapo Israel sasa ikishagundua kama eneo hilo kuna vifaa vya kijeshi vya Hamas, ndipo wanaamua kupiga maeneo hayo. Sasa baada ya jeshi la Israel kugundua hayo, ndipo walikuwa wakitangaza kama ondoeni wagonjwa katika hospitali fulani ama eneo fulani, watu muondoke, kwa sababu wanakuwa washapata sasa maelekezo ama siri kutoka kwa wale wanamgambo wa Hamas ambao waliwakamata, na ndipo wanakuja kuamuru watu waondoke. Sasa watu wengine huwa wanagoma kuondoka, ama wengine wanashurutishwa na wale Hamas ili wasiondoke, ili kwamba Hamas wasiweze kushambuliwa, kwa sababu Israel ataogopa kupiga kutokana na watu. Lakini mwisho wa siku Israel walikuwa wakishatoa onyo ama tangazo la watu kuondoka, wakija wao ni kushambulia bila kujua ni nani ambaye yupo ndani yake, na ndipo unaposikia Israel imevamia sehemu fulani, wamekufa watu kadhaa. Ni kwa sababu kikubwa zaidi Hamas walikuwa wakikaa ama wakifanya watu kuwa kinga yao. Tangu awali vita hivi vinaanza, malalamiko mengi sana yalikuwepo kwamba Hamas wanajichanganya kwa raia, wanawafanya raia kuwa kinga yao. Sasa hapa pamoja na kwamba Israeli wanafanya hivyo, sisemi kwamba naunga mkono kwamba jinsi ambavyo watu wanauawa, hapana. Kufa kwa binadamu mwenzako si jambo zuri, lakini kwa hili nionavyo mimi, namba moja wa kulaumiwa ni Hamas, kwa sababu ingelikuwa rahisi sana kama Hamas ingekuwa kama ni jeshi ambalo lina eneo lake, kama majeshi yanavyojitenga, basi tungeweza kulaumu zaidi Israeli kama wangekuwa wanaacha kuwapiga wale Hamas katika kambi zao na maeneo yao na kwenda kupiga raia. Lakini hata sasa unaweza kuwa pia shahidi kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo unaweza ukapointi ukasema kwamba Hamas kambi yao ipo sehemu fulani, ama shughuli zao wanafanyia sehemu fulani. Zaidi sana wanajichanganya kwa raia na kujificha chini ya mahandaki. Na chini ya mahandaki sio kwamba wanaficha raia kule, bali ni wao wenyewe ndio wanaojificha huko na kuficha silaha zao za kijeshi. Hii ni Julius TZ. Kama kawaida, tunaendelea kuchambua maisha ya kila siku ya wanadamu, sayansi, teknolojia na mambo mengi yanayofanana na hayo. Karibu kwa maoni yako, usubscribe na kulike ili tuendelee kuwa pamoja